Sawa. Now let's go back to the word. Sawa, let's go back to the word. Biblia inasema ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu sana kuliko wa mwanzo, si ndio? Kwa hiyo the latter glory shall be greater. Bwana asifiwe. Now we are still talking, tunaendelea kuzungumza kwa habari ya pay attention to me. Sawa, kwa habari ya neema ya wokovu. Sawa. Na Jumapili iliyopita tulikuwa na ibada ya shukrani, lakini Jumapili kabla niliwafundisha mambo gani yanatokea baada ya kuipokea neema ya wokovu. Mtu anapookoka ni nini kinatokea? Nini anapokea? Kwa sababu ni muhimu sana tuwakumbushe watu, na kila wakati tutazungumza mpaka mwisho wa dunia ya kwamba Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda nini ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo neema, grace, ni kusikia hizi habari za upendo wa Mungu kwetu. Anasema hakumtuma mwanaye ili auhukumu ulimwengu. No, amemtuma mwanaye ili auokoe ulimwengu. Kwa unaposikia habari za Yesu, these news are not coming to condemn you, but to save you, to tell you how much God loves you. Haijalishi uko katika madhambi yapi. Ndio maana Yesu alikufa wakati ukiwa dhambini. So you have the opportunity, unayo nafasi ya kusikia habari njema ya Injili wakati ukiwa kwenye dhambi, si ndio? Unapokuwa dhambini, nani anayekumiliki? Unakuwa miliki ya shetani. Kwa sababu baba wa uongo ni nani? Shetani, si ndio? Na baba wa dhambi ni nani? Shetani mwenyewe. Kwa unapoishi kwenye dhambi, maana yake unamilikiwa, unakuwa kwenye utawala wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa just to go fast kupitia yale mambo niliyoambia. La kwanza niliwaambia dhambi zako zinasamehewa na kufutwa na kusahauliwa na Mungu. Ni muhimu ulitambue hili jambo la kwanza. Yaani ni kana kwamba haujawahi kutenda dhambi. Unapookoka dhambi zako zinasamehewa. Lakini jambo la pili nikawaambia kunakuwa na furaha kuu sana mbinguni kwa ajili yako wewe mmoja unaitubu dhambi na kuokoka. Haleluya. Lakini jambo la tatu nikasema Kristo anaanza kuishi ndani yako nawe unakuwa ndani yake. Kwa hiyo Christ in you and you in him. Lakini jambo la nne ni kwamba unakuwa kiumbe kipya. You become a new living creature. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maanake wewe ni kiumbe kutoka mbinguni. Na ndio maana ukiendelea kuexercise ukiumbe wako hapa duniani baada ya kuokoka unakuwa ni mtu hatari sana. Nimewahi kuona mtu ameenda sehemu amesahau ufunguo wa kufuli, akakumbuka si nina uwezo katika jina la Yesu, akasema kufuli funguka, likafunguka, akafungua akaingia. Ndio maana nakwambia unapokuwa kiumbe, ukianza kuexercise wewe ni kiumbe wa nchi nyingine ambacho hakizuiliwi na mazingira ya kibinadamu, unaanza kuishi maisha yako ya tofauti na wanadamu. Usisahau kiumbe Yesu kilichotoka mbinguni kikaja kwa tumbo la Mariamu, kilipoona hakiwezi kuogelea kikatembea juu ya maji. Ni kiumbe tu. Yaani sisi ni tu viumbe fulani. Kwa unakuwa kiumbe nini? Kipya. Ukielewa hilo, maisha yako yanabadilika. Lakini jambo lingine nikawaambia ni kwamba unapokea uzima wa milele. It's a seal from God. Eternal life. Eternal life. You will live, utaishi na Mungu milele. Ndio maana ni muhimu tuambie ndugu zetu waokoke. Waokoke. Wasiwe kama yule nani yule tajiri na yule beggar. Nani yule? Omba omba, right? Tajiri na nani? Yes. Ambaye alitamani, alivyofika kule akatamani amwambie Ibrahim kwamba angalau hata tone la maji, au basi peleka nani, yani niende nikawaambie ndugu zangu wasikie. Alafu akaambiwa kama wameshindwa kuwasikia wanaye Musa, in fact, Kama wameshindwa kumsikia Musa na manabii, hata ukimtuma mtu kutoka wafu hawatamsikia. Kwa kuna watu kumbe hata uambie nini, kama wamekataa kusikia hawatasikia. Kwa kuna watu watakuwa wanaenda club, unawaambia jamani geukeni, badilikeni, wao wana club, waache na club yao. If they refuse to hear, let them like that. Aliye na sikio na asikie mambo ambayo Roho ayaambia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Thank you Holy Spirit. Lakini pia nikasema cha sita, unapokea uwezo wa kuwa mwana. Na kama u mwana, basi wewe ni familia ya mbinguni, na Mungu Baba anaitwa Daddy, Father, Abba. Yani baba kwako. Sio tu tena Mungu fulani, ni baba. Lakini jambo lingine nikawaambia kwamba unafanyika kuwa mwenye haki wa Mungu. 2 Corinthians chapter number 5 verse 21. Wakorinto wa pili 5:21. Lakini jambo la nane nikasema jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. It's important tuelewe. It's important tuelewe. Ufunuo 20:15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. If your friends, kama majina yao hayapo kwenye kitabu cha uzima, watatupwa kwenye ziwa la moto wa milele. Kama familia yako, mama, baba, wajomba, wadogo zako hawapo kwenye kitabu cha uzima, na ndio maana ni muhimu kuwakumbusha na kuwahubiria habari njema za wokovu, wapokee pendo la Baba, majina yao yaandikwe kwenye kitabu, kwa sababu even if your son is not in that book that day, hana gate pass ya kuingia. Biblia inasema anatupwa kwenye moto wa milele. The Bible says where worms do not die. Worms ni nini? Funza, hawafi. Manake unachomwa na kuchomeka na kuchomeka na kuchomeka, wala haufi. The pain you feel kwenye moto wa kawaida kule haihesabiki. You are just there burning day and night. Wakati watu wanafurahi pamoja na Bwana, wewe unaungua, unatamani hata tone la maji, tone la maji liwekwe kwenye kinywa chako, manake mwili bado upo, una sense maumivu. Imagine the torment all of eternity. Baba, saidia familia yangu. Baba, saidia watoto wako. Hell is real. Hell is real. Ndio maana Yesu akatoa hiyo mifano. Kwa hiyo jina lako lisipoandikwa ni hatari, lakini unapookoka ndio habari tunayokupa kwamba jina lako linaandikwa kwenye kile kitabu. Mwana wa Adamu atakapofungua kitabu, wanasoma majina na wewe upo. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu akasema hivi, nisikilize, andika hii itakusaidia. Akasema hivi, ukiingia mbinguni ukanikuta sipo, hauko mbinguni, uko motoni. Akasema kwa sababu kile ninachokipaswa kukifanya ili niweze kupata tiketi ya mbinguni nimeshakifanya. Yaani ana uhakika wa wokovu wake kiasi kwamba if I die today, straight to my father's laps. Wewe una uhakika huo? If you die today. Haya mambo sio ya kujiamlia, sio ya kujisemea. You gotta be sure of your faith. Ndio maana tunaita imani. You have to believe. Wakina Paulo waliongea kwa kujua na kuelewa walichokipokea. Bwana asifiwe. Sio somo langu. Lakini nikasema pia unakombolewa na laana ya Torati. Sawa? Lakini nikasema pia ya 10, unahamishwa kutoka kwenye nguvu za giza ama ufalme wa giza, unaingizwa katika ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo napotaka tukae leo. Baada ya kuokoka, anaposema tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza tukaingizwa katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake, the kingdom of his son. What does it really mean? Tumehamishwa tukatoka huku tukaingia huku. Kwa nini nimesema habari ya kufunguliwa? Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. And he delivered us from the kingdom of darkness and brought us into the kingdom of His beloved Son. He has delivered us. The other version inasema he has transferred us. Ametutoa huku akatupeleka huku. Kwanza tulikuwa chini ya utawala wa shetani. Kumbuka, asiyeokoka yeyote, hata kama ni mwanafamilia wako, yupo kwenye utawala wa shetani. You are under the territory of the enemy, the devil. Yani anakumiliki, ana haki. Ndio maana inabidi Yesu anakuambia umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sawa? Unapompokea na anasema hivi, anakuokoa. Yani unaokoka. Anakuokoa na nini? Anakuokoa kutoka kule, anakuleta huku. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema hivi, awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na akachukua vitu vyake na kuteka nyara asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Awezaje? Manake unapomkaribisha Yesu, the devil is strong, but Jesus is stronger. Hallelujah. The devil can be strong, but Jesus is stronger. Ndio maana anasema ni mpaka atokee mtu mwenye nguvu zaidi yake, amfunge yule mwenye nguvu, ndipo ateke nyara vitu vyake. That's what Jesus did. When you invited him, ulipomwalika kwenye maisha yako, aliingia akamfunga shetani, akakuokoa wewe, akakutoa, akakuingiza kwenye ufalme wake wa nuru. Kwa hiyo hauko tena kwenye utawala wa giza, hauko tena kwenye utawala wa kipepo, hauko tena kwenye utawala ule wa adui, ila umehamishwa, umeingia katika utawala wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa ni muhimu tunapofundisha mambo haya watu wayafahamu. Ili uweze kukombolewa, it has to come by revelation kwamba I have been transferred already. Nimehamishwa tayari. Kwa hiyo chochote ambacho kinaonekana kama ni dalili za utawala wa adui, it's illegal in my life. Si halali. Kuna vitu havina uhalali kwenye maisha yako umeviruhusu. Lakini light ungalijua. Ndio maana tukasema ile Yohana 8:32 inasemaje? Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Now here I come today na gombo la chuo kuwaeleza kweli ya Mungu ili mtoke katika kutokufahamu, katika ujinga, muingie kwenye kujua na kufahamu, ili ile kweli iwaweke huru. Na ndio maana leo we will be delivered. Leo tutawekwa huru. Leo tutawekwa huru. Leo tutawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu alinisemesha wakati naomba na akaniambia mambo kadhaa ya kuombea. Wakati naomba, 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 nasema Mungu fungua watu wako. Akaniambia jambo la kwanza, kuna mtu ambaye this part here wanahitaji ni chembe, this part here kwenye mbavu hapa katikati inaitwa nini? Yes, anahitaji deliverance. Anahitaji deliverance kwa sababu kuna kitu kimekaa hapa kwa muda mrefu na hajui ni nini, and it's spiritual, ni kitu cha giza. Na ndio maana tutaomba. Haleluya. Nikawaambia tell a friend, waambie familia, waambie waje, tuwaeleze kweli, kweli waweke huru, watoke katika hayo magereza, watoke katika hiyo hivyo vifungo, hayo manyororo tu yakate, tuyaondoe. You gotta be free in Jesus. Na anasema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. If Jesus sets you free, you'll be free indeed. If the Son of God sets you free, and today he is here to set us free. Hawezi akafanya appointment ya kufungua watu halafu asishow up. Sisi ndio tunaweza tusishow up, ila him, he is faithful. Anasema even when we are not faithful, he remains to be faithful. Hata tusipokuwa waaminifu, yeye bado anasimama kuwa mwaminifu. Akisema nataka kufungua watu wangu, maana yake atakwenda kuwafungua. Akanisemesha pia mafua ya kudumu, reoccurring flu. Kuna watu wana, yani yanakuja yanapotea, lakini yapo kwenye maisha kana kwamba Ni sehemu ya maisha yao. Anasema pray for that. Deliver my people. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. He told me to pray for that. Lakini pia akaniambia kuna watu wameokoka lakini pia wanateseka na ndoto. Now listen, siombei tu kwa sababu watu wanaombea, kwa sababu nimepata maelekezo. Wanateseka na mandoto. In fact, huyo mtu hapa anasumbuliwa na joka. There is a snake inside. So there is pain. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tumeokolewa, tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza tukawekwa katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema hiyo nuru inang'aa. Inang'aa wapi? Gizani, wala giza haliwezi kuiweza. Ukielewa umeokolewa, nuru iko ndani yako. Nuru inapoangaza, giza haliiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Tumekaa hapa kimya. We are going to pray. Environment ita change. We know the God that we serve. Tunamjua Mungu tunayemtumikia. We know the God that we serve. Na ndio maana Mungu ameniagiza pray for my people. Waombee. But before praying, wafundishe ili wakishaifahamu kweli waendelee kuwa huru. Yani after knowing, sikiliza, kuna vitu when you know, you demand your right. Ukishajua unadai haki yako. Na ndio maana leo kwenye maombi tutaanza kwa kudai haki zetu. Hallelujah. Kama umeokoka, if you're born again, na andiko linasema if the Son of God sets you free, you are free indeed. You have to say my mind is free. Ninaomba ufahamu wangu ukawe huru, akili yangu ikawe huru. Kuna watu wanaendeshwa kiakili, sio akili zao, sio mawazo yao. Manake shetani ameinterfere territory. Now, my people are destroyed for the lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa ukosefu wa nini? Maarifa. But when you know kwamba Jesus has delivered you, this thing is not supposed to be part of your life. Unakitua. Unasema, away with this issue. It's not part of my life. It's not part of my life. It's not part of my life. Harabadiskopelia kazanamandaya. Jambo lingine ambalo Mungu aliniambia ni matatizo ya uzazi. Matatizo ya uzazi. Na ndio maana nikaandika kwenye status nikasema kama kuna watu ambao wanapata shida, mimba zinatoka au unahangaika kupata mtoto haupati. We are going to pray today and we are going to decree and declare that majira kama haya, hey, kama umeolewa, haleluya, kama uko ndani ya ndoa, ubebe mimba. Haleluya. Kama ni tatizo la kuzalisha mtoto, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Today Master Jesus is here. He's here. He's here. He's here. He's here. He's here. Yuko hapa. Bahadias kela mangra digeskevi. Ladi brahandia satayama. Now, ha behatea. Nimewambia Mathayo 12:29 inasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Hiyo ni Mathayo 12:29. Now, unapookoka kuna vitu vinatakiwa vikuachie, kuna vifungo vinatakiwa viondoke, as long as you are born again, kwa sababu umekuwa transfer. Zile laana zinatakiwa zikatiliwe mbali, laana za mababu. Ndio maana tumesema umekombolewa na laana ya Torati. Watu waliofanya madhambi baada ya kuokoka, ndio maana inaitwa neema. Unatakiwa utenganishwe na kile kitu. Lakini kwa sababu gani kinazidi kukufuatilia? Ni kwa sababu you have not known, haujajua. Bwana Yesu asifiwe. What is the work of the devil?
Kazi ya shetani ni nini? Na hii nikwambie, yeyote anayeokoka, pindi unapookoka, shetani hafurahii. Kunakuwa kuna upinzani mkubwa sana kabla mtu hajaokoka na baada ya kuokoka. Ndio maana utashangaa kuna wengine unajitahidi sana kuwahubiria but they are not responding. Ni kwa sababu kuna upinzani wa adui. Anajua watu wakiokoka wanakuwa viumbe hatari katika ulimwengu wa roho. Wanaharibu kazi zake wakati wote. He is not happy. Na he will not be happy kwamba mwanzo ulikuwa drug addict, ulikuwa unavuta, ulikuwa unakunywa, ulikuwa unalewa, ulikuwa unaenda club, alafu ghafla unasema mimi leo siendi club, nasoma Biblia, nyie nendeni. He is not happy. Hafurahii. Okay. Sema ehe. Wangapi mmeshawahi kusoma Biblia ghafla mwayo au miayo ikaanza kupiga? Raise your hands kama wewe. Mimi pia ni mwanadamu. Juzi ofisini tu nimeanza kusoma, ghafla tunaona mwayo huu hapa. Hallelujah. You see that? Ni kwa nini? Upinzani. Oh. Do this. Anza kusoma Biblia, maanisha utasikia miayo inakuja. Alafu sema ngoja niweke ka series kadogo hapa niangalie. Miayo inaondoka. Inakuwa shwari kuu. Hii shwari sio kuu ile. Ni upinzani ulikuwepo, uzito. Because the enemy knows this thing here can deliver people. Hiki kitu kinabadilisha watu. Lives are changed by this. Miracles happen because of this. When people believe in this, ukiamini hiki neno la Mungu, your life is transformed. Hallelujah. You walk everywhere, unatembea as a winner, as an overcomer. Hakuna la kunishinda, sababu unajua aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Hakuna la kukushinda, kwa sababu unajua kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyonizunguka. Hakuna cha kuogopa, kwa sababu unajua nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Hakuna cha kuogopa. Unajua wakati wote nitafanikiwa. Ijapokuwa atachelewa Bwana kunitokelezea, lakini ninajua atanitokelezea. This thing here changes life. Kwa yule upinzani unakuwa mkubwa. Na wakati mwingine unapookoka, now let me take you a little bit back kwenye aina fulani vya wokovu. Unajua kuna watu wanaokoka, familia zinaanza kuwapiga vita. Unajiuliza familia imeinukaje kukupiga vita? Wewe unajidai mtu wa kanisani kanisani. Utafanikiwa lini? Unafikiri uangalie wangapi wamefanikiwa kanisani. Ule upinzani ni upinzani wa kile ambacho kimefanyika ndani yako ili kife. Wanajaribu kukizuia kwa sababu, listen, Yesu akasema hivi, itamfaidia nini mtu apate ulimwengu mzima aipoteze nafsi yake? Lakini anachopambania shetani ni kwamba lose your soul, poteza nafsi upate kila kitu. He's okay with that. Na ndio maana akamwambia Yesu ya kwamba ukinisujudia nitakupa nusu ya ulimwengu mzima. Yesu akamgeukia akamwambia, imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako tu. I refuse to bow. Sitasujudu mbele ya miungu mingine. Sitasujudu mbele ya pesa. Sitasujudu mbele ya mali. Sitabadilishwa mawazo. Sababu imeandikwa nimsujudie Mungu pekee. Kuna vitu vingi shetani anataka uvisujudie. Kuna watu watakuja kwako wana vitu, wanataka kwanza wasujudie. Kusujudia ni nini? Anakuambia tulale wote kwanza ili nikupe mali nilizo nazo. Kuna mtu mmoja akaambia, ukitaka kuwa tajiri ngoja nikufundishe mfumo. Akaambia nifuate. Yule dada akaja kanisani anaomba msaada. Anasema nimeambiwa niwe nalala na maiti ili niwe tajiri kama yule, kwa sababu yule tajiri huwa analala na maiti kila siku. Anaenda na walipa watu wa mochwari, analala na maiti. The cost of losing your soul. Unapoteza nafsi yako ya ubinadamu kwa sababu ya mali na vitu. What will you gain? Haimaanishi usipate. Na Mungu ana matajiri wengi oh. Wapo na hapa wapo. Wako hapa matajiri. Lakini anachosema ni kwamba tusipoteze nafsi zetu. Do not lose your soul. Usipoteze nafsi. Kwa shetani atakachokuwa anakizuia kwako, atakachokuwa anaamua kukiblock ni kwamba He's angry, ana hasira. Yaani, why ukimbie? Why uondolewe? Why uchukuliwe kwenye milki yangu? Wewe ulikuwa wa kwangu, tulikuwa tunaenda wote, tunafanya hivi, unaiba, unaua, wewe ni wa kwangu, unasema uongo, wewe ni wa kwangu. Alafu Yesu anadai, anasema he is mine. Kick the devil out of the way. Give me back my person. Kwa vita zingine zinazoinuka baada ya kuokoka ni kwa sababu ya upinzani. Kwa nini upinzani? Umehamishwa kutoka katika ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa nuru. Ufalme wa giza haufurahii. Ndio maana wataandaa mashambulizi. Shetani ataandaa mashambulizi. Shetani ataandaa mashambulizi. Be aware of that. Be aware. Anasema msifikiri nimekuja kuleta amani duniani. Nimekuja kuleta upanga. Mama na baba watapishana. Mama na mtoto watapishana. Baba na mtoto watapishana. Mtu na nduguze watapishana kwa sababu ya imani. Yesu akamwambia, mama yako na kaka zako na ndugu zako wako nje wanakusubiri. Akamgeukia akamwambia, mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Mungu na kulitendea kazi. Lakini Yesu yule ni Maza yule. Maza anasema mama yangu na kaka zangu ni wale ambao wanaolisikiliza neno la Mungu. Check the mind of God. Angalia the mind of God. Mtu mmoja akamwambia, Bwana, uniruhusu niende nikamzike baba yangu mzazi. Uniruhusu niende nikamzike baba yangu mzazi. When you look at God, sometimes there are things we consider to him. They are minor things. Yesu unajua alimjibuje? Soma vizuri hiyo historia au nenda kwenye ile passage, angalia vizuri, halafu tafakari mara mbili, jiulize kwa nini Yesu alijibu vile. Ambia waache wafu wakazike wafu wao, nifuate. Aliyenilipia ada nisimzike. Jamii itanielewaje? Yesu anasema waache wafu wazike wafu wao, nifuate. Watu hawatakuelewa. Imani ya wokovu si kukosa busara, ila kuna vitu katika the mind of God, kwenye mind ya mwanadamu, it's impossible to comprehend. Ndio maana inabidi tukue katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Now listen, ili tukombolewe na Yesu tunahitaji kuifahamu kweli, si ndio? Hiyo kweli inatuweka huru.